Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara TPL kuendelea tena Jumatano hii, Singida United uso kwa uso na Yanga.
Kwa sababu sasa hivi hatuchezi na timu moja, tunakuwa tunacheza kama na timu tatu, nne.
Alialia hapo hapa hakuna msaada, hautapewa na
Na Serengeti Boys yaendelea na maandalizi ya Afcon kwa vijana.
Kama unataka kucheza na ushindane, unapaswa kujiandaa kwenye haya mazingira yote.
Habari za wakati huu ni kukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Timu ya soka ya Tanzania chini ya miaka 17 Serengeti Boys inayojiandaa na mashindano ya Afrika kwa vijana inaendelea na ratiba ya mazoezi kujiandaa na mashindano hayo ambayo yatafanyika mwezi Aprili mwaka huu hapa Tanzania. Mapema hii leo wamejifua katika viwanja vya JK Park Dar es Salaam wakiwa na ari, lakini pia wameonekana wakiwa na furaha tele. Mwenzetu Timzo Kalugira alikuwepo na kwa shuhuda wa hayo.
Siku 14 zimepita sasa. Vijana wa Serengeti Boys ambao wanajiandaa na mashindano ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 Afcon, maisha yao yamekuwa ni ya kawaida kufika hapa majira ya saa 12:30 katika viwanja vya JK Park. Unajua lengo ni nini? Ni kujiandaa na mashindano haya, na ikumbuke kwamba Tanzania ndio wenyeji wa mashindano haya na yatafanyika katika jiji hili la Dar es Salaam. Wao wanaendelea kujiandaa kama ambavyo unaweza kuona. Wewe kama Mtanzania unashiriki vipi kuhakikisha kwamba vijana hawa wanaweza kufanya vizuri basi katika maandalizi haya kabla ya michuano hiyo kuanza Aprili 14 mwaka huu? Shibe shibe kama Mtanzania, weka chochote basi katika maandalizi haya ili nawe huwe historia ya vijana kuweza kufika kwenye Afcon. Tumeona mazoezi ya aina mbalimbali, tuambie kwa hivi sasa ni mazoezi gani pengine ambayo mnayafanya?
First week tulikuwa tunafanya basic endurance, ni ustahimilivu kwa ujumla wake, lakini kuanzia wiki ya pili ambayo ni hii ya sasa, manake tunajaribu pia kutengeneza strength. Ni ile ambayo ulikuwa unaona ni hiyo ambayo tunasema ni strength endurance. Kwa hiyo ni lazima kwenye mpira kuna kugongana, so kama unataka kucheza na ushindane unapaswa kujiandaa kwenye haya mazingira yote. Kwa hiyo tulichokuwa nakifanya ni kujaribu kuwaimarisha, pia kuona kwamba inapofikia wakati kwamba kuna matumizi ya nguvu waweze pia kutumia nguvu.
Mazoezi ni mazuri, naamini katika mashindano ambayo yamepita mengine, mwalimu anajua kipi tulifanya kizuri, kipi kibaya, kwa hiyo anajua wapi pa kurekebisha, wapi pa kuongezea ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Tunaomba Watanzania ndugu zetu waweze kujitokeza kwa wingi kutushabikia pindi mashindano hayo yatakapoanza, kwani wao watakapojitokeza ndio sisi tutapata nguvu kama tunavyoona nchi nyingine. Kwa mfano juzi timu yetu ya Simba walivyoenda huko kwa Waarabu, mashabiki wao walisaidia sana timu yao kushinda kwa sababu walikuwa wanashangilia mwanzo mwisho.
Na hivi ndivyo wanavyomaliza mazoezi yao. Baada ya mazoezi sasa, safari inaondoka kutoka katika uwanja wa JK Park kuelekea katika kambi yao iliyopo katika makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, nikimaanisha hostel zilizoko mahala hapo. Wakati wakielekea kambini, kwenye gari hali ilikuwa hivi. Jicho la Afrika na dunia nzima litakuwa hapa jijini Dar es Salaam kwa maana ya Tanzania kuwatazama vijana wakisakata kabumbu. Na hii sasa ndio fursa ya Tanzania kujikuza kiuchumi na hata kibiashara. Mimi na wewe tushirikiane basi kwa pamoja kuweza kuwasaidia vijana hawa waweze kufanya vizuri katika mashindano yao na hatimaye kutimiza ndoto lao. Langu jina Sports Lady Timzo Kalugira, Azam Sports.
Shukrani sana Timzo Kalugira. Baada ya kulazimisha sare wiki iliyopita dhidi ya Coastal Union, klabu ya soka ya Yanga inashuka tena dimbani kesho Jumatano kwenye uwanja wa Namfua mkoani Singida kuvaana na Singida United katika mwendelezo wa Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara. Yanga imeshawasili mkoani Singida hapo jana na leo hii wamefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Namfua, huku hali ya hewa ya mvua ikisababisha kusitishwa kwa mazoezi hayo. Kuelekea mechi hiyo, mashabiki wa timu hizo wametambiana, kila upande ukitamba kuibuka na pointi tatu.
Daudi Mbweni.
Ni pointi tatu hapa lazima niondoke nazo na vilazo Dar. Kufatana na timu yenyewe nilivyoiona ilivyocheza michezo yake yote ninavyoiona kwenye Azam inavyorushwa. Yaani mimi nawapiga Singida hapa hapa kwao.
Kikubwa sisi tumekuja hapa kupata pointi tatu ambazo tulizikosa pale Tanga kwa kukatalia magoli yetu mawili yale. Kwa sababu sasa hivi hatuchezi na timu moja, tunakuwa tunacheza kama na timu tatu, nne.
Hapa achomoi mtu. Hakikisha kwamba yani wale Yanga wameshakula goli siku nyingi sana, hao walialia hapo hapa hakuna msaada, hautapewa na mtu yoyote, labda aende pale Manyoni pale kakutana na wale omba omba, lakini hapa hakuna mtu kutoka.
Hapo asili akasema sisi ni tawi lao, sisi sio tawi lao.
Yanga hatoki. Yaani katika uwanja huu wa Singida hatoki. Kwanza tumejipanga vizuri, timu yetu iko vizuri. Cha kwanza ukiangalia ni kuanzia upande wa mabeki mpaka kwenda mbele wafungaji. Kipa kwanza tunaye wa kujiamini. Yaani hapo hakuna usumbufu wowote.
Mechi nyingine ya ligi kuu itakayopigwa kesho ni kati ya Azam FC dhidi ya Alliance ya Mwanza. Alliance kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa ligi msimu huu watacheza mechi katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Alliance wenyewe wanaingia katika mchezo huo wakiwa na rekodi nzuri ya kushinda michezo mitatu kati ya mitano waliocheza hivi karibuni.
Kikosi kipo vizuri na kipo tayari kesho kwa mchezo dhidi ya Alliance. Nadhani kihistoria kwa Alliance itakuwa ni mara ya kwanza kuweza kucheza mchezo wa ligi kuu katika uwanja wa Azam Complex. Of course tunafahamu wao wanatumia uwanja wa nyasi bandia kule kwa Mwanza, lakini vile vile sisi Azam tunatumia uwanja wa nyasi bandia. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa amejiandaa vizuri na atazitumia vizuri dakika 90 ndiye ambaye ataweza kutoka uwanjani na pointi 3.
Kimsingi katika mchezo wetu hapo kesho tutaingia kwa tahadhari kubwa, kwa sababu tunaheshimu Azam, wana timu nzuri, wana timu bora, lakini hata na sisi ni bora, ndio maana tuko ligi kuu. Kwa hiyo kuna game plan ambayo tutaingia nao ili kwa kuweza kupata pointi tatu tujiweke katika mazingira mazuri. Tunajua kwamba tunacheza ni usiku, itakuwa ni changamoto, lakini hiyo haitakuwa ni tatizo tushindwe kupata pointi tatu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tumuombe tu Mungu tuamke salama na vijana wakapambane, inshallah, na imani kabisa matokeo yatapatikana.
Kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam, afande wa JKT Tanzania wanawaalika Biashara United kutokea Mara. Biashara wanaingia katika mchezo huo wakiwa dhaifu hali, wakishika nafasi ya 19 katika msimamo wa ligi kuu. Biashara wanahitaji ushindi katika mchezo huo ili basi kujinaswa na janga lile la kushuka daraja.
Tumefanya maandalizi makubwa tu kwa mujibu wa Mwalimu Bakari Shime akishirikiana na benchi la ufundi wamefanya maandalizi makubwa. Wamejaribu kuangalia sehemu ambazo walihisi ya kwamba zinaweza zikaleta mushkeli, zinaweza zikasababisha basi kuweza kukosa alama tatu muhimu siku ya kesho. Kwa hiyo tu niseme ya kwamba kikosi cha JKT Tanzania kiko vizuri katika kila idara, kwa maana kwamba tayari kila maeneo yamekwisha kuguswa na kurekebishwa kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri na hatimaye basi kuweza kupata matokeo chanya katika mchezo wa kesho.
Tumejipanga vizuri kwa mchezo huo kwa maana ya kwamba ya kutafuta points. JKT tunawafahamu vizuri kwa sababu tumeshacheza nao raundi ya awali kule Musoma, tukatoka nao suluhu. Kwa mchezo wa kesho, nawahakikishia washabiki wa Biashara United kwamba tutapata pointi tatu muhimu, kwa sababu ni muhimu kupata pointi hizo.
Baada ya kutunishiana misuli na miamba ya kandanda Tanzania Yanga kwenye mechi iliyopita, kikosi cha Coastal Union kimesema kinajiandaa vyema kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa ligi baina yao na Ruvu Shooting utakaochezwa Alhamisi hii katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Kikosi cha Coastal Union wagosi wa Kaya kimesema kwamba kiko imara na kina uhakika kitapata pointi tatu muhimu nyumbani kutokana na mazoezi ambayo wameyafanya.
Sisi tumejiandaa kucheza na timu yoyote ya ligi na maandalizi yote yanafanana. Tukicheza na Yanga tunajiandaa kama tunacheza na Yanga, tukicheza na Ruvu Shooting tunajiandaa kama tunacheza na Yanga, kwa sababu timu zote za timu za Premier League.
Sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba kesho kutwa tunapata pointi 3. Mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi kuisapoti timu yao.
Kwa sasa hatuwezi kwanza kuifikiria Simba au Azam kwa sababu ni mechi ambazo ziko mbali kidogo. Sasa hivi tuna focus na mechi na Ruvu Shooting ambayo tumejipanga kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu muhimu.
Katika hatua nyingine, Mwalimu Mgunda akazungumzia kuhusiana na mchezaji Isa Bushehe aliyepewa kadi nyekundu kwenye mchezo baina yao na Yanga Sport Club, huku mashabiki wakizungumzia mwenendo wa timu yao.
Ni kweli nakiri kwamba alistahili kabisa kupata kadi ile, lakini aliyesababisha kufanya kadi ile, narudia tena tena bila uoga, bila kupepesa maneno, alikuwa referee yule aliyepigwa, aliyekuchezewa rafu na mchezaji wangu ambaye ilipelekea mchezaji wangu kupata red card. Alianza kumchezea yule, ukiangalia ile CD vizuri, zaidi ya mara 5. Refari hata kumuonya tu kwa mdomo yule bwana, usimfanyie mwenzako hivyo, haiwezekani.
Performance ya timu yetu kusema kweli, mimi niseme kwamba Yanga wana bahati kupata lile goli moja. Performance ilikuwa juu sana sana sana, kwa sababu haiwezekani wewe Yanga leo uje umfunge Coast, una mchezaji anaitwa Boban. Sisi tuna wachezaji vijana wana ari, wameonyesha ari yao, wamejaribu kuwapiga piga.
Hatukubebwa sisi, mpira umeonekana, lakini mwamuzi ametoa ladha nzima ya mpira.
Mwamuzi, unajua watu wamekuja pale, mpira ni mchezo wa furaha. Watu wamekuja pale kufurahi, lakini kuna watu wameondoka pale na karaha.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shadafa, Azam Sport.
Na kusihi kuendelea kusalia nami katika Mshike Mshike Viwanjani. Nikirejea nitakuja kuangazia mengi mengineyo. Karibu kwa mara nyingine tena. Wabunge ambao ni mashabiki wa Yanga wameanza mikakati ya kuhakikisha kwamba timu yao inaibuka na ushindi katika mchezo ujao kati ya Yanga na Simba. Wabunge hao wamesema hayo bungeni huko Dodoma wakati wakizungumza na wanahabari, huku mbunge wa jimbo la Mpendae visiwani Zanzibar Salim Turki akikabidhi mipira 25 kwa mwenyekiti wa Yanga bungeni Venus Mwamoto, ambao pia atakabidhiwa kwa wachezaji wa Yanga ikiwa ni njia mojawapo kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Simba. Allen Silvery yeye ana maelezo kamili.
Wakati siku zikiendelea kuyoyoma kwa ajili ya kuelekea mtanange wa watani wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba na Yanga, wabunge na wanachama wa Yanga wamekutana hapa jijini Dodoma, ambapo pia wamepokea zawadi ya mipira 25 ambayo wanatarajia kuikabidhi siku ya kesho kule mkoani Singida, ambako Yanga sasa hivi wamepiga kambi kwa ajili ya kukabiliana na Singida United. Na vifaa hivyo wamepokea huku wakiwa na matumaini kuwa Simba atakufa siku hiyo.
Leo tunapokea mipira 25 kutoka kwa mwanachama mwenzetu Mr. Turki, Mr. White, mheshimiwa wa jimbo la Mpendane kule Zanzibar, ili kuwatia moyo wachezaji wetu ambao kesho tunategemea tunakwenda kuwaona kule Singida, na kama mnavyojua ushindi ni lazima.
Wakati huo huo, wabunge ambao pia ni mashabiki wa timu ya Yanga wameendelea kuitupia lawama shirikisho la mpira Tanzania TFF kwa kuendelea kuweka viporo vingi katika ratiba zao kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Wanapanga ratiba ambayo si rafiki. Aidha sasa tuelewi ni hujuma ama ni kitu gani. Kwa hiyo haiwezekani timu itoe Tanga uipeleke Singida alafu irudishe tena Tanga. Ni kwa bora wangefanya mechi wakacheza Tanga, wakamaliza na Coast, wakarudi wakacheza na JKT, wakamaliza na JKT, halafu wakitoka na JKT wanaenda Singida, kutoka Singida wanaenda na ligi. Kwa hiyo sisi tutaka kuzungumza, kutoa wito kwa TFF. Tunaona namna ambavyo ratiba zao wanavyozipanga haziwi urafiki kwa vilabu vingine, lakini kuna vilabu vingine vinakuwa na urafiki. Kwa mfano, unaweza kuona mpaka sasa hivi ligi yetu inavyoendeshwa, Yanga inaongoza na pointi 54, ina michezo 21. Anayemfuatia mpinzani wake mkubwa ambaye ni Simba.
Zikiwa zimesalia siku 11 kuelekea pambano la watani wa jadi Simba na Yanga litakalopigwa Februari 16 mwaka huu Dar es Salaam, mashabiki wa timu hizo wameanza tambo na ngebe. Kuelekea mechi hiyo tunakuletea mfululizo wa tambo za mashabiki wa timu hizo zote mbili, na leo hii basi tunaanzia kule mkoani Songwe.
Hapa niko na mashabiki wote wa timu mbili, Simba na Yanga, kutoka katika mkoa wa Songwe. Ni mahasimu wakubwa hawa. Kila mtu, kila shabiki anatarajia matokeo mazuri katika mechi hiyo.
Yanga wajiandae kwa kipigo. Tuna hasira kubwa sana baada ya kupigwa michuano ya kimataifa ya klabu bingwa, kupigwa goli 5 na Al Ahly. Hasira zote tunaenda kuzimalizia kwa tunapopambana na timu ya Yanga. Na natabiri kocha wao ameanza kulia mapema kabisa. Mara ratiba ngumu, ratiba ngumu. Raundi ya kwanza nafikiri alikuwa anaona kama ratiba sio ngumu. Kichapo tutakachowapa kocha wao atajiuzuru mapema kabisa na aachia timu yao mapema.
Sisi kama Simba tunajiamini, mechi ya tarehe 16 tunatarajia kuwapiga 5, maana Yanga wanaongea sana. Tumetoka kimataifa huko wanaongea mno, tunategemea kuja kulipa kisasi kuwapiga 5. Tushawahi kuwapiga 5 hawajailipa mpaka leo. Sasa tuna mpango kuja kuwatandika tena 5, ikiwezekana tuwapiga hata 7 wiki.
Najua Simba anaenda kufa kwa sababu atatoka na hasira za Kongo, amepigwa 5 Kongo, amepigwa 5 Misri, kwa hata ingia kule kwa kupanic. Sasa sio kocha Mwinyi Zahera na muamini atatuliza washabiki wake, atawajenga kisaikolojia. Wa Simba ataenda na papara, kwa tunaenda tunawafunga.
Kufuatana na kocha wetu jinsi alivyo, tunamwamini kwa sababu njia zote za Simba tumeshazifahamu kwamba ni wapi tunaweza tukapita, ni wapi tunabanwa. Kwa hiyo vitu vyote tumeshavielewa. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshawafahamu Simba.
Mashabiki wote hawa wanaamini kabisa timu zao zitafanya vizuri na wanatarajia kutoka na matokeo mazuri katika mechi hiyo. Rose Magwe, Azam Sports, Songwe.
Ujuzi, uvumilivu, shauku ni baadhi tu ya vitu vilivyoonyeshwa katika mashindano haya ya vijana maarufu kwa Kampala Junior Open kwenye uwanja wa Lugogo Tennis Courts.
Wazazi wengi hawajui vipaji vya watoto wao. Mzazi anafaa kuwa mtu wa kwanza kugundua kipaji cha mtoto wake na hivyo kumsaidia kukiendeleza.
The talent Which their children have.
Mashindano hayo yaliandaliwa na Red Rhino pamoja na Junior Tennis Initiative, mpango unaolenga kusaidia kujenga mchezo wa tenis kwa vijana, hasa kwa kuwaandalia wachezaji mechi za kimataifa, na ni ya kwanza ya aina yake hapa tangu kuanzishwa Junior Tennis Initiative miezi michache iliyopita.
Nimeshinda na nimejisikia vizuri sana, kwani michuano ya awali sikuwahi.
Kituo cha mafunzo ya soka kwa watoto wadogo kinachofahamika kwa jina la Buzogo Academy kilichoanzishwa hivi karibuni mjini Tabora kimekuwa ni kimbilio kubwa la watoto wanaopenda kujifunza mpira wa miguu licha kuwa hakina vifaa vya kutosha kuweza kumudu watoto ambao kwa sasa tunaarifiwa wanafika zaidi ya 100. Juma Kapipi ametembelea kituo hiko na hii ni taarifa yake.
Hiki ni kituo ambacho hakina muda mrefu tangu kuanzishwa kwake. Watoto wamekuwa wakikusanyika kwa wingi kuja kumsikiliza mwalimu.
Ya kuanzisha wazo wangu mimi ni kuanzisha academy ya wachezaji, kuandaa watoto kwenda kucheza mpira, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na dream za kufanya hizi kazi, kucheza mpira.
Ndo nitajitahidi, ndio maana nimeamua hapa kuja kwa huyu kocha atufundishe ili malengo yetu yafike juu tunapowaza. Nimekuja kucheza hapa mpira kwa sababu ndio malengo yangu, nikiwa mkubwa nataka niwe nacheza mpira.
Haukuona kwamba kuna sababu za kuweza kuliuza wazo hili pengine kwa watu ambao wenye kipato wangeweza kukusaidia mapema, kwa sababu hali inaonyesha wazi kwamba ni jambo zito sana na umekusanya idadi kubwa ya watoto. Lakini mwalimu hajakata tamaa, amekuwa na matumaini makubwa kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akifanya, namna ya kuwapika watoto hawa.
Pia kuwatoa nani mtaani, kwa sababu watoto kama hawa wakiwa mtaani wanakuwa wanafikiria vitu vingi sana ambao ni negative, lakini wakiwa kama sehemu kama hiyo umewakusanya sehemu, mara nyingi wanafikiria kitu positive. Wakitoka hapa wanaenda nyumbani wanatulia, umeelewa? Kwa hiyo sikufikiria sana kipato kikweli, kwa sababu nilikuwa naamini wazo ndio mtaji mkubwa na afya.
Akipata viposho vyake ananunulia vifaa vijana. Kwa kweli ni swala ambalo linaniumiza moyoni, lakini linanifurahisha mno kuona mtu anaweza kawa na courage ya namna hii. Kwanza tutaendelea kumonta kuona kwamba hii ndoto kweli alionao ni ya kweli au ni ndoto tu kwamba ya muda. Lakini kwa kuanzia tutaanza, tutampatia mipira mitatu.
Ndoto ya mwalimu ni pale atakapoona vijana hawa tayari wameanza kufanya kile ambacho alichokusudia. Lakini chama cha soka mkoa wa Tabora, kama ulivyosikia, wamejitokeza na kuamua kumsapoti mipira mitatu mwalimu huyu. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports Tabora.
Itakapofika saa 4 kamili kupitia Azam Sports 2 na Azam Sports HD, usisahau kutazama matangazo ya moja kwa moja kwa lugha ya Kiswahili, chambuzi ya kinifu The Emirates FA Cup. Lakini kwa sasa mimi nikwambia asante kwa kuungana nami katika Mshike Mshike Viwanjani. Usiku mwema.